Mbunge wa Viti Maalum Subira Mgalu amesema katika kuisaidia serikali kutimiza ndoto yake ya elimu bila malipo, wananchi hawana budi kujitolea katika kutekeleza shughuli za maendeleo ya elimu kwa kutoa michango yao. Aidha, ametoa wito kwa serikali pale walimu wanapoamua kubadilishana vituo vya kazi kwa hiari yao wenyewe, watendaji wawe wepesi kushughulikia jambo hilo.
Kwa bajeti ya mwaka huu zaidi ya bilioni 201 zimetengwa kwa ajili ya elimu bila malipo. Na nampongeza Mheshimiwa Waziri TAMISEMI kwa kutoa ufafanuzi mzuri namna ya kutofautisha elimu bure na elimu bila malipo. Na ni muahidi, wapo baadhi ya wananchi wengi tu katika maeneo mbalimbali wameanza kulitekeleza hilo la kutoa michango yao. Walimu wengi wamepata watu wa kubadilishana nao, lakini vikwazo mbalimbali vinatokea na sekta hii kwa kweli na watumishi wengi wanakwama. Niombe wizara kwa kweli, naamini napongeza Mheshimiwa Angela Kairuki kwa namna alivyosimamia zoezi hili la uhakiki wa wafanyakazi, uhakiki wa vyeti feki, lakini ifike wakati sasa zile haki za kimsingi hata zile ambazo hazihusiani na masuala ya malipo, walimu wenyewe wameomba kuhama kwa hiari yao, wamepata wa kuwabadilisha. Basi TAMISEMI naomba itoe ile orodha ili walimu wetu, na kikwazo kingine masuala ya ndoa iweze kufanyika vizuri.
Akichangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2017/18, Mbunge Mgalu amesema ipo haja kwa serikali kuanzisha benki za wananchi mikoani.
Mkoa wangu wa Pwani umepokea milioni 104 kwenye mfuko wa vijana, lakini sambamba na hilo mkoa wetu wa Pwani umetoa takriban milioni 477 kwenye asilimia 10 ya mapato yake ya ndani. Lakini hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nishauri, kwa kuwa marejesho ya mfuko huu hayaonekani waziwazi kwa kuwa hakuna akaunti maalum, niombe serikali sasa ione namna ya kuanzisha akaunti maalum kwa ajili ya marejesho tu ya mikopo hii ya asilimia 10. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa zinazotengwa ni nyingi, ione uwezekano wa kuanzisha benki za wananchi katika mikoa yetu. Kwa mfano, mwaka huu tulitenga bilioni 1 na milioni 800. Mwakani tumetenga bilioni 2 na milioni 400. Hizi zinatosha kabisa kuanzisha benki za wananchi katika mikoa ili kurahisisha.
Na hapa akaipongeza serikali kwa mikakati yake ya huduma za afya.
Hivi karibuni tumeona serikali imenunua vifaa vya tiba vya takribani ya thamani ya bilioni 2 na milioni 900. Kila halmashauri itapata vitanda 20, vitanda 5 vya kuzalishia, magodoro 25, mashuka 50. Kwa kweli ni hatua nzuri katika kuboresha huduma za afya. Lakini sambamba na hilo, kwenye hotuba ya waziri wa TAMISEMI ukurasa wa 34 ameonyesha namna gani serikali pamoja kushirikiana na hizi wizara mbili itavyokarabati vituo vya afya 100 ili kuboresha mazingira ya upasuaji kwa ajili ya afya za kina mama. Kwa kweli mpango huu utagharimu bilioni 63. Napongeza sana serikali.